TUNAOISHI DAR tupunguze kiburi.
Eh. Eh.
Kuna watu wanaishi vijijini kwetu, hasa sisi wengi tunaotoka vijijini, wametuzidi maendeleo.
Mm. Wa vijijini.
Wako kijijini, yani kuna mtu yuko Kaliua, ulisoma naye shule ya msingi, mmezaliwa wote mtaa mmoja, unanielewa?
Usimchukulie eh. Mm. Mhm.
Mlisoma naye sekondari, sijui olevo. Yani wewe unaweza unabaki tu unajivunia kwamba uko Dar, unaishi Dar, watu wanakupiga bao wako kule kijijini.
Mm, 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 mm.
Yani kuna mtaa unakatiza, unaambiwa ni mtu ambaye alikuwa na buruza buruza mkia darasani, unanielewa?
Wanadondosha madude kijijini. Ulisoma naye.
Ni kama kanunua mtaa.
Alafu hawana kelele.
Kuna mtu ulisoma naye sekondari O level,
Mm.
ukienda nyumbani kwa sababu hujajiandaa vizuri, unaona tena nyumbani kwenu sio hadhi ya kwako kuweza kulala, yaani unakimbia nyumbani kulala.
Mm. Mhm. Unaingia usiku, unaondoka usiku.
Kule hotelini, hoteli unaoenda kulala ni ya mtu uliyemaliza naye kidato cha nne.
Ah.
Watu wa Dar, punguzeni kiburi. Yaani kuishi Dar pasikupe kiburi.
Eh.
Kuna watu wanafuga kule nyumbani, kuna watu wanalima huko vijijini, wamekupita maendeleo, hawana kelele.
Na hawana kelele wala hawazungumzi.
Naye akienda anasema unajua nyie zetu watu wa Dar nyie, na wewe unaipokea kama wewe mtu wa Dar.
Eh.
Wamekupiga bao big time na wako kijijini, maisha mazuri.
Acha kelele. Mm.
Acha kiburi kwa sababu tu unaishi Dar.
Dar es Salaam isikuponze. Sikupe kichwa Dar es Salaam.
Sikuponza hii, sikupe mbichwa hii.
Watu wametulia na madude huko.
Wameachia kule vitu yani.
Ukiwaona kama hawapo.
Unatakiwa utoke Dar ukaajiriwe na vijana wenzako kijijini kwenu kule, watu wako vizuri.
Eh. Ukirudi mpole. Hatari.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.